Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Moja kati ya kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kitendo cha Uncle Shamte na Mama Dangote kuunfollowiana kwenye kurasa zao za Instagram, lakini pia kubwa zaidi kila mmoja kumblock mwenzie. Ni kitu ambacho wengi hawakukiexpect na kimeibua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanahoji nini kinaendelea kwa hawa wawili, mbona walikuwa sawa tu na tumewaona mara kadhaa sehemu tofauti tofauti wakiwa pamoja, nini kimetokea? Sasa kama mnakumbuka, kuna kipindi fulani hivi Mange Kimambi aliwahi kuripoti habari ya Uncle Shamte akidai amechafua hali ya hewa, na ilikuwa inahusiana na hiyo ndingo unaiona hapa ya Uncle Shamte, na iliwahi kupata ajali, lakini ikaleta maswali, maneno na vitu vingi sana vikatokea kwa sababu tu ya hiyo gari kuharibika, na ndicho kilichomkera sana Uncle Shamte mpaka akazimwaga siri za Mama Dangote pamoja na kijana wake Diamond Platnumz zikawa hadharani. Sasa baada ya hili jambo kutokea siku ya leo, siku ya jana, Mange Kimambi akaweza kushare ujumbe akiwa anaonekana kufurahia sana kile ambacho kimetokea kwa Uncle Shamte na Mama Dangote. Sasa aliweza kuandika akisema, Mama Dangote can block Uncle Shamte. I'm so sure kwa 100% sababu ni ile voice note niliyoiposti kwa app mwezi uliopita, ila Mama Dangote hakutaka kureact siku ile ile niliyoposti hii voice note ili tu asinipe kiki. Akasubiri muda upite kidogo ili watu washindwe kuconnect dots kuwa sababu ni mimi au sababu ni kitu gani, ila sababu ni hii voice note najua kabisa ambayo Uncle Shamte alimchana live. Ila Uncle naye sio mjanja kabisa, alitakiwa aondoke hata na nyumba. Kaka wa watu kachezea vuzi la juu za miaka yote hiyo, alafu katoka na followers wa Insta tu, akaweka ka emoji kakuuliza hivi. Lakini pia akaendelea kwa kusema, sikilizeni voice note zote ambazo niliposti, mtaona hiyo post na mtajua kiurahisi kwa nini hili jambo limetokea sasa hivi. Sasa ni kitu ambacho amekiandika Mange, na naomba nikukumbushe tu kile ambacho Mange alikifunguka na kile kilichokuwemo kwenye voice note. Sasa issue ilikuwa hivi: Uncle Shamte alipata ajali ya gari cause kuna gari alinunuliwa na Diamond Platnumz aina ya Crown na akapata nayo ajali, of course akaumia sana, lakini baada ya taarifa kumfikia Mama Dangote, cha kwanza tu baada ya kupewa taarifa kwamba Uncle Shamte kapata ajali, aliuliza vipi, gari lipo sawa? Sasa kitendo cha yeye kumuulizia afya ya gari kuliko afya ya Uncle Shamte ambaye ni mume wake kilimkera na kumdisappoint sana Uncle Shamte, akajikuta anashindwa kuelewa kwamba yani Mama Dangote kathamini gari kuliko afya ya mume wake. Alikuwa disappointed, lakini hakuweza kuyafunguka hayo kwa muda huo huo wakati amepata ajali. Sasa gari ilikuwa nyang'anyang'a. Uncle Shamte akarejea nyumbani na kuendelea na maisha mengine. Gari ikapelekwa garage kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho. Sasa kule ikakaa kwa muda mrefu sana, na wakati gari ipo huko, Uncle Shamte akawa anatumia ndinga ya Mama Dangote ile Prado ambayo alizawadiwa Mama Dangote pamoja na Tanasha kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwao. Mnakumbuka ile 707 ambayo walifanya double celebration, alafu kipindi hiko Tanasha alikuwa mwanafamilia. Sasa alivyokuwa akiitumia hiyo gari, kukatokea safari ambayo Mama Dangote na familia yake yote walitakiwa kusafiri kwenda Qatar. Kama mnakumbuka mwaka jana hivi walisafiri kwenda Qatar. Sasa wakati wakielekea kwenda Qatar, Diamond Platnumz akaongea na mama yake na kumwambia haiwezekani waende Qatar alafu waache ile gari ya Prado ambayo ni ya thamani ya gharama ikiendeshwa na Uncle Shamte. So ikabidi waulize, je, ile gari ambayo walimnunulia ikapelekwa gereji kwa kuharibika imeshapona? Sasa baada ya kumpigia fundi gereji ambaye ni Dick Sound, akasema gari bado inahitaji matengenezo, imetengenezwa vitu baadhi tu, lakini bado kuna gharama zinahitajika ili itengenezwe kabisa. Na gharama zikatajwa ikisemekana inatakiwa kama shilingi milioni 7 za Kitanzania. Sasa hapo ndipo katokea mgogoro, Mama Dangote akaanza kulalamika Uncle Shamte ni mfujaji wa mali za kijana wake na kwamba gari kaharibu mwenyewe na alipewa zawadi na Diamond Platnumz, yani hata kutengenezewa pia anataka atengenezewe na Diamond Platnumz. Sasa hilo ndilo lililomkera zaidi Uncle Shamte na ikabidi amchane Mama Dangote akimwambia hata alivyopata ajali yeye alikuwa concerned zaidi na gari na wala sio afya ya Uncle Shamte. Tofauti na hivyo pia akamwambia gari lilikuwa limeharibika sana na lilihitaji pesa mingi sana, na mpaka hivyo tayari ameshatoa milioni kama 3 kwa ajili ya kubadilisha baadhi ya vitu, na of course kiuchumi kayumba, so anatafuta pesa taratibu taratibu. So ikatakiwa Diamond Platnumz aitoe ile pesa iliyobaki ili litengenezwe, na mwisho wa siku wasimwache akiendesha V8 Prado ya kwake Mama Dangote. Ikalipwa kishingo upande, lakini Uncle Shamte tayari akawa amemwaga mboga na ugari, na ilikriki sana ile issue, japokuwa baada ya hiyo issue kuwa imewekwa wazi na Mange, Uncle Shamte na Mama Dangote wakaonekana kupendana zaidi, wakaonekana kuelewana zaidi, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi sana. Sasa kitendo cha wao saizi ghafla ghafla kuonekana tena wameshindwana kimewashtua wengi, na wengi wakawa bado hawaijui sababu. Lakini kikubwa kimoja zaidi, Mange pia alifunguka na kudai Uncle Shamte anatoka kimapenzi kwa hivi sasa na yule ambaye huwa anamtangazia viwanja. Kuna mtu mmoja ana real estate, mwanamke fulani hivi, yeye amekuwa akifanya naye kazi na amekuwa akimtangazia viwanja vyake yeye kama dalali. Lakini pia baada ya kuona hana gari alimpa usafiri, so ikasemekana yupo naye kimahusiano na Mama Dangote anafahamu. So itakuwaje? Kiufupi kwa sasa mimi sifahamu, lakini tu nikupe uhakika nitakapojua kuna jambo lolote jipya limetokea kwa haraka sana nitarejea hapa nije nikujuze pia, kwa pamoja tuishi tukiyajua yale ambayo yanajiri kwa social media. Na ili uwe wa kwanza kuyajua yote, unachotakiwa kuchagua kubaki hapa na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa machache mengi kuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya. Naomba tu nikutakie siku njema, endelea kutoa sapoti hapa na kwa heri. Langu jina ni Bi Aisha.